Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima?
Karibu mpenzi mtazamaji katika makala fupi ya NHIF ambayo itaangazia swala zima la bima ya afya kwa wanafunzi. Mtazamaji, fao hili limelenga kuboresha huduma za afya kwa wanafunzi ili kuhakikishia uhakika wa matibabu pindi wanapokuwa kwenye masomo yao.
Katika kuhakikisha kwamba makundi mbalimbali ya wananchi wanajiunga katika mfumo wa bima ya afya, sisi kama taasisi tumejiwekea mikakati mbalimbali ambapo wananchi wote kwa ujumla wao wanayo fursa sasa ya kuingia katika utaratibu huu na kumudu gharama za matibabu. Moja kati ya makundi ambayo ni ya kimkakati ni kundi la wanafunzi, ambapo tumeona ni vema kundi hili likajumuishwa kupitia katika taasisi zao, shule na kadhalika, ili mwisho wa siku waweze kumudu gharama za matibabu, kwa sababu tumeona kuna changamoto kubwa sana hasa kwa wazazi, walezi na vyuo vyenyewe vya kuwahudumia wanafunzi katika vyuo vikuu vya elimu ya juu pamoja na shule. Na kupitia utaratibu huu sasa wanafunzi watakuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu, kwa maana wakiwa masomoni, wanapokuwa likizo, lakini pia wanapokuwa wakati wa mafunzo ya vitendo. Kama taasisi tumejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kuanzia vyuo vya elimu ya juu mpaka shule za chekechea wanaingia katika utaratibu huu.
Bima ya afya ni muhimu sana kwa wanafunzi na bima hii imekuwa ikiwasaidia sana wanafunzi hasa pale ambapo wanakutana na changamoto ya magonjwa. Na kama mnavyojua, swala la magonjwa halitoi taarifa, ni kitu ambacho kinatokea ghafla. Kwa hiyo na kwa sababu najua matibabu ni fedha, kwa hivyo mwanafunzi kama hana bima ya afya, kwa kweli kunakuwa na changamoto sana ya kuweza kupata ile fedha kwa ajili ya kutibiwa. Na kama mnavyojua wanafunzi wengi wanatokea mikoani ambapo ni mbali. Kwa hivyo kuwa na bima ya afya imekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuweza kumudu matibabu ya wanafunzi.
Lakini vile vile inapunguza usumbufu hasa kwa sisi walezi. Mwanafunzi anapougua alafu hana kadi ya bima ya afya, gharama zinakuwa ziko juu, inabidi umpigie mzazi, na anaweza pia akachelewa kupata huduma kwa sababu hospitali zote sio za serikali, nyingine ni za private. Mtoto anaugua, amepanga, let's say amekosa accommodation, unapompeleka huko inabidi ulipe kwanza ili aweze kupata huduma. Sasa hiyo inakuwa ni usumbufu, lakini pia inaweza kuleta usumbufu kwa mwanafunzi mwenyewe na kwa afya yake. Kwa hiyo ni muhimu wakajiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya ili waweze kupata huduma mapema na haraka.
Kwangu mimi umuhimu wa bima ya afya ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza unaokoa gharama ambazo unajua muda mwingine sio muda wote unakuwa una pesa. Nitolea mfano tu, mimi mwezi wa pili mwaka jana nilipata ajali ya gari, lakini bima ya afya ndio ilinisaidia kuhakikisha baadhi ya huduma ambazo zinapatikana ndani ya bima ya afya nazipata kutokana na pesa ambayo nililipa, na shilingi 50,400 tu ndio ilinisaidia kuokoa maisha yangu. Kwa hiyo mimi binafsi I'm proud of using NHIF.
Nakumbuka katika kipindi chetu cha uongozi tuliwahi kukumbana na changamoto za wanafunzi kuugua hususan nyakati za usiku. Lakini kwa kutumia bima ya afya tuliweza kuwapeleka wanafunzi wetu katika hospitali mbalimbali. Tuliweza kuwapeleka wanafunzi katika hospitali za umma na hospitali binafsi kwa ajili ya matibabu ya uhakika. Ninaishukuru NHIF kwa sababu iliweza kusaidia wanafunzi wengi sana wenye kipato cha chini na wenye kipato cha juu kuweza kumudu gharama za matibabu kwa gharama nafuu zaidi.
Bima ni muhimu katika maisha ya mwanafunzi. Kama tunavyojua, mwanafunzi anasoma ili aweze kutimiza ndoto zake, lakini maradhi na magonjwa yanatokea na yanaweza kuwa kikwazo katika Kufikia ndoto zake mwanafunzi. Lakini unapokuwa na bima ya afya inakuhakikishia wewe mwanafunzi kuweza kuwa na uhakika wa jinsi gani unasoma na kutimiza ndoto zako bila vipingamizi vyovyote.
Inapunguza gharama. Kwa sisi ambao tunasoma vyuo vikuu, wazazi wetu wamekuwa na wasiwasi mara nyingi kwa sababu wanajiuliza kwamba huyu mwanangu anapokwenda chuo, inapotokea dharura, labda ameumwa, tunafanyaje? Kwa hiyo unapokuwa na bima ya afya inampa hata pia mzazi urahisi wa gharama, lakini inampa pia freeness, yani inampa uhuru pia mzazi kufikiria kwamba hata mwanangu anapopata shida ya ugonjwa anakuwa na security ya hiyo bima ya afya.
Bima ya afya kwangu ina umuhimu mkubwa kwa sababu kwanza inapatikana kwa gharama nafuu ambayo kama mwanafunzi nalipia shilingi 50,400. Lakini pia umuhimu wake mkubwa ni kwamba inarahisisha upatikanaji wa huduma hasa tuwapo vyuoni. Tunatambua tukiwa vyuoni wengine tunakuwa mbali na wazazi. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa kwa sababu inatusaidia kuokoa gharama nyingi ambazo kama mtu unatumia hela yako mfukoni utaingia gharama kubwa zaidi tofauti na ukiwa kwenye mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya ina umuhimu mkubwa sana kwangu mimi mwanafunzi na hata kwa wanafunzi wengine ambao pia inanufaika wa mfuko huu.
Kuna wakati unaugua, unapata maradhi mbalimbali, ni kipindi ambacho hauna pesa, una changamoto ya kiuchumi, lakini unapokuwa na bima ya afya inakuwa inakurahisishia kuweza kupata huduma za afya zilizo bora na kwa wakati bila kuwa na changamoto yoyote. Ni muhimu sana kuwa na bima ya afya. Hata mimi mwenyewe natumia bima ya afya. Kwa hiyo ni muhimu hata wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuweze kufuatilia na kuzipata bima zetu.
Au mimi binafsi natumia bima afya NHIF. Mimi kwa upande wangu bima inanisaidia kwenye yani vitu vingi, yani kiukweli imesimplify sana pale kipindi ninapoumwa natibiwa bure hivyo. Naweza nikawa sina hela lakini kwa sababu nina bima nikienda hospitali yoyote ile natumia bima. Kwa hiyo kwa upande wangu naona bima ina faida nyingi sana hivyo yani. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao hamjajiunga mjiunge, yani maana ni kwa gharama nafuu sana. Unapata bima yako kwa mwaka mzima hivyo yani.
Kwa kweli bima ya afya ni nzuri sana, inanisaidia katika masomo yangu pindi ninapopata tatizo, labda nikaumwa ghafla, ninaweza kwenda hospitalini bila kutumia gharama yoyote ile, na nikafika nikapata huduma ambazo ni nzuri za kunifurahisha.
Kwangu mimi nina bima ya afya kwa sababu ninajua umuhimu wake. Sitaki siku niwe naumwa alafu sina hela na ni lazima nipate hiyo huduma, alafu nianze kupata shida. Kwa mimi bima ya afya inanisaidia ili kunipa amani kwamba siku yoyote ambao najisikia vibaya, siku yoyote ambao nikiwa naumwa, na hata kama sina hela, nina uhakika kwamba nitapata huduma.
Kwanza inatusaidia kupunguza gharama pale ambapo itatokea mtu ameumwa, inatusaidia sisi kama wanafunzi kupunguza gharama za afya. Kwa mfano unakuta labda mtu unaenda hospitali, lakini pesa ambayo unaweza jumla matibabu yote ambayo unaweza kuhudumiwa pale inaweza ikapita hata 50,000 au 60,000, lakini kwa sababu tumerahisishiwa, tunazo bima za afya hapa chuoni, inatusaidia sisi kupunguza gharama katika matumizi ya pesa.
Sasa kama taasisi tunapenda kuwashauri wananchi kwa ujumla, hasa vyuo, wazazi na walezi kutumia fursa hii muhimu, kwa sababu sote tunaelewa jinsi ambavyo gharama za matibabu zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, na hivyo watu wengi kuingia katika hatari ya kuwa katika janga la umaskini.
Napenda kuwaasa wanafunzi wote ambao wanatarajia kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza niwakaribishe, lakini niwakumbushe mara watakapojiunga wajitahidi kujiunga katika mfuko wa bima ya afya ya taifa. Hii itawasaidia kuepuka usumbufu pale watakapokuwa wameugua, lakini vile vile watapata matibabu kwa gharama nafuu zaidi. Nawakumbusha hilo wanafunzi pamoja na wazazi, tuwasisitize wanafunzi wanapofika vyuoni wajiunge katika mfuko wa taifa wa bima ya afya, itawasaidia katika maisha yao.
Kwa sababu bima ya afya ni muhimu sana, hivyo ninatoa wito kwa wanafunzi wote kuona umuhimu huu, kwa sababu ili kuepuka usumbufu wa matibabu na changamoto mbalimbali. Ukiwa na bima ya afya utaweza kupata matibabu kwa wepesi zaidi na kwa haraka. Hivyo ninatoa wito kwa kila mwanafunzi kuhakikisha angalau anajiunga na mfuko wa bima ya afya, na gharama zake sio kubwa sana, shilingi 50,400 tu unapata kadi yako. Kwa hivyo Kwa wanafunzi wote kwa kweli naiona kama fursa kwao kuweza kuitikia wito huu na kujiunga na mfuko huu.
Na naendelea kuwasisitiza wanafunzi wenzangu wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini kuhakikisha wanatumia bima ya afya, kwani ndio mkombozi wa maisha yetu ya leo, kesho na yajayo. Bima ya afya ni kati ya huduma bora sana hapa nchini.
Na napenda kuwahamasisha sana wanafunzi wenzangu, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa na nadharia ambayo anaweza akasema kwamba kwa nini nalipia na siumwi, wakati ni kitu ambacho muhimu, kwa sababu kama tunavyojua maradhi yanakuja bila ya hodi. Hivyo basi ni lazima uwe na defense ambayo itakufanya muda wowote ambao itatokea changamoto ya kiafya, basi uwe una kitu ambacho kitakusaidia katika matibabu hayo ya kiafya.
Mimi ninashauri na ninapendekeza watu wote watumie bima afya, kwa sababu bima afya ina umuhimu kwa kila mmoja, kule kijijini, bibi, babu, pamoja hata familia pia nayo imekuwa ikinufaika sana sana katika bima, kwa sababu imetusaidia kukava gharama mbalimbali. Hivyo mimi nashauri wananchi na wanafunzi wenzangu tutumieni bima, kwa sababu bima ina umuhimu. Asante.
Bima ya afya imenisaidia katika sehemu mbalimbali nikiwa mwanafunzi na nikiwa katika masomo. Bima ya afya nimeitumia katika hospitali ya Selian, nimepata huduma nzuri kabisa kupitia bima yangu, na pia nawashauri wanafunzi wenzangu watumie bima ya afya kwa sababu gharama sio kubwa sana, ni 50,000 tu na 400, wanapata matibabu na hivyo.
Mimi kama mwanafunzi nimeweza kutumia bima ya afya ambapo imekuwa ikinisaidia mara kwa mara pindi ambapo napougua nahakikisha napata matibabu stahiki na kwa wakati. Hivyo ningependa kuwaasa wanafunzi wenzangu kuhakikisha wanatumia bima ya afya.
Mtazamaji, umeweza kusikia umuhimu wa bima ya afya kwa wanafunzi katika kuhakikishia uhakika wa matibabu ili waweze kutimiza ndoto zao. Na hawa ni baadhi ya wanafunzi walioonyesha kufurahishwa na huduma hii.
Christopher Emmanuel, nasoma Mechanical Engineering mwaka wa 4 katika chuo cha usafirishaji NIT. Nafanya shughuli hizi za workshop kwa kujiamini kwa sababu najua hata kama nikiumia bima afya ipo itanisaidia kwa shilingi 50,000 na 400 tu.
Naitwa Amina Athumani Mgumia, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa chuo cha taifa cha usafirishaji. Nafanya kazi hizi za uinjinia na umekanika kwa kujiamini kwa sababu natumia bima ya afya.
Nina amani na masomo yangu kwa sababu nina bima ya afya.
Mimi natumia bima.
Naitwa Melissa Michael, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninatumia bima ya afya.
Naitwa Margaret Noah, nasoma NIT, natumia bima ya afya.
Paul William Sabuni, mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, natumia bima.
Flora Paul, mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji NIT, natumia bima.
Naitwa Ekeli Maro, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo cha Usafirishaji. Mimi natumia bima ya afya.
Mimi natumia bima ya afya. Wewe je?
Mimi ni katibu wa Seneti ya Eriso, lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni. Mimi natumia bima ya afya. Wewe je?
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tuonane tena katika kipindi kijacho. Kama una maswali na maoni, usisite kuwasiliana nasi kupitia anwani zifuatazo.
Nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya